Mauaji ya wanawake watatu kutoka familia moja yametajwa kuwa ya kinyama na kutamausha na maafisa wa upelelezi pamoja na familia ya wendazao, mauaji ambayo yalitekelezwa siku ya Jumanne asubuhi. Kiini cha kilichojiri katika vifo vya wanawake hao watatu kinaanza katika hospitali moja mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi. Je, ilikuwaje? Na ni taarifa yake Ngina Kirori iliyotiwa sauti na mwanahabari Lois Wangoi.
Amina Abdi Rashid alikuwa mwingi wa furaha kukamilisha masomo yake ya uhusiano mwema na utunzaji wageni katika chuo cha Nairobi Institute for Business Studies. Mwili wake Amina ulipatikana katika barabara ya Mwambao eneo la Parklands jijini Nairobi, ukiwa na majeraha ya kudungwa visu mgongoni, kifuani, mikononi na kwenye kichwa, hili likinukuliwa na maafisa wa usalama.
Uchunguzi wetu wa kwanza ulionyesha kwamba huenda aliletwa kutoka sehemu tofauti na akatupwa mahali pale.
Amina ndiye aliyegunduliwa kawawa wa kwanza kwa dada watatu waliouawa kinyama na watu wasiojulikana.
Mimi mara yangu ya mwisho ni Jumatatu, na mamangu naye anaongea naye occasionally, kila mara anaongea naye kila mara, lakini ilitokea tu kwa hiyo usiku yake kupotea, alipiga simu ghafla, watu wamelala na hatukuweza kupokea simu yake.
Kulingana na picha hizi za CCTV, Amina Abdi Rashid na mtoto wa dada yake mwenye umri wa miaka 13 wanaonekana wakiondoka nyumbani pao eneo la Eastleigh wakielekea katika hospitali moja ambapo dada yake Dahabo Daud alikuwa akipokea matibabu. Hapa Amina na mpwa wake wanaonekana kusimama nje ya nyumba yao kabla ya gari ndogo kusimama walipokuwa, na hapo wakaanza kunena na dereva wa gari hilo ndogo. Hii ndiyo mara ya mwisho ya wawili hao kuonekana wakiwa hai. Baadaye mwili wa Amina ulipatikana Parklands, huku mwili wa dada yake Dahabo ukipatikana kaunti ya Machakos, na hatimaye mwili wa mtoto wa Dahabo ukipatikana kando ya shule ya msingi ya Bahati eneo la Nairobi.
Na wamefanyiwa vibaya sana, even hauwezi hata simama hapo uangalie. So we need justice and this not the first time. So tukinyamaza kila itakuwa normal kwa Kenya, si kitu ya kuendelea.
Tupatie wenzetu wa CID homicide team wakaendelea na uchunguzi.
Miili ya watatu hao ilipelekwa katika chumba cha maiti cha City ambapo upasuaji wa miili hiyo utafanywa hivi karibuni.